Naam, turudi katika maudhui yetu, masala ya al-iftiatu ala al-ulama wataqaddum alayhim, masala ya kutaka kuwatangulia haraka haraka wanawazuoni na kuwapokonya nafasi zao katika mambo makubwa kama haya ni makosa. Sasa leo mathalan wewe hapo binafsi, nyumbani kwako, kwenye biashara yako, ghafla kuna kigenge cha Waislamu, vijana wa Kiislamu, Panya Road, sawa, au vibaka tu wamekuja, ukiangalia yule pale ni Muhammad, yule ni Said, yule ni Ali, yule ni Uthman, yule kadha, Waislamu, Abu Bakar, majina ya Kiislamu na ni Waislamu vijana wamekuja na mapanga yao, wamekuvamia kwenye ofisi yako au nyumbani kwako, na katika tabia zao wanaweza kukuua, wakakujeruhi, wanaweza kubaka pale nyumbani kwako, ukafanya uharibifu mkubwa. Unapokaa jirani yako na jirani yako si Waislamu, makafiri. Haya, muulize shekhe, je, shekhe yafaa kumuita John aje nisaidie kwa sababu ana bunduki? Yafaa? Haifai. Haifai. Pambana nao wewe mwenyewe. Wale atakuja kuwaua Waislamu pale. Yule atakuja kuwaua Waislamu bure. Sasa itakuwaje John aje kuua Waislamu bwana? Si ndio hivyo? Lakini sasa akili zikishakuwa zimeharibiwa hazitafakari kama wanavyotafakari wanawazuoni. Wanawazuoni wanatazama mambo kwa mapana yake kwa mujibu wa misingi ya dini. Basi kwa hili vitabu vimeandikwa, kaseti zikatolewa kwa wakati ule zikiwatusi wanawazuoni kuwa ni wanawazuoni ulama usulta, wanatoa fatwa kuwaridhisha wafalme. Hawana maana yoyote. Mambo haya yakaenea kila mahali. Wakafa Allahu almu'minina alqital, wale wakafiri wakakodiwa, wakawapiga, wakawatoa, ikawa imeelea. Sasa hivi wanajeshi wa Kimarekani mpaka ndani ya Makka, mpaka kwenye Kaaba. Anasema hivi hajafika, hajui Makka iko vipi wala hajui chochote, lakini kakaa kwenye kahawa azungumza nini, ni taarifa tu kazipikia. Waliokwenda Makka wanajua, sio leo, miaka 20 30 nyuma wajua hili jambo, hakuna kitu hicho. Ki propaganda zimekuwa nyingi. Ninachotaka kusema ni kwamba ile heshima ya wanawazuoni ikawa imevuliwa, wanaharakati ndio wakawa wanazungumza. Wanaharakati sio wasomi. Unakuta mtu ni mwanaharakati hata kusoma Qur'ani hajui, lakini azungumza tu kwa jina la Uislamu, basi huyo ni shekhe. Na hili jambo hata katika nchi zetu hili lipo jambo hili. Mtu anaweza kuzungumza habari za huko, hana historia ya elimu, hajasoma. Kwa sababu tukasoma skuli, anaweza kusoma magazeti, kusikiliza taarifa za CNN, ABC, BBC na machapisho mbalimbali yanayochapishwa na wataalamu mbalimbali huko duniani, wazungu na watu wengine wanaoandika. Basi kwa sababu ajua ana data zake hizo anazileta pale, wajua hapa, wajua hapa, azungumza kwa niaba ya Waislamu. Hili ni kosa, si sawa. Mambo ya Waislamu makubwa yanayotokea yenye maslahi kwenye umma au jambo ambalo ni hatarishi kwa umma, mahali pake ni watu kurudi kwa wanawazuoni, wao wanaelekeza nini. Na tunaposema hawa wanawazuoni ni watu wasomi waliotaalamika, si kwamba alipita madrasa kasoma soma madrasa kwao huko. Huyu ni msomi mbobevu, amebobea katika ilmu ya sheria ya dini Allah subhanahu wa ta'ala, ameishi katika maisha hayo ya ilmu. Katika mambo ya msingi pia ni kujua historia za watu katika kusoma kwao, amesomaje, wapi, nini, pia kujua manahiji zao na mifumo yao. Kinyume cha hivyo utakorogwa wewe, utapelekwa siko, watakuja waganga wa kienyeji wampita madrasa, watazungumza mambo yao ya kiganga, utaona ni shekhe si shekhe.
Wanazungumza kiasi ambacho Waislamu wanadharaulika kwa sababu vile wanavyozungumza hawazungumzi kwa misingi ya Kiislamu. Maana misingi ya Kiislamu ilivyo, mtu akitaalamika, akijua kisawa sawa, huwezi kumlinganisha na padre, askofu, si nani, si ana PhD, si ana nini, huwezi kumlinganisha naye. Wewe wajua elimu ya Kiislamu ilivyo. Elimu ya Kiislamu ni kitu cha aina yake kabisa, kiko katika upeo mkubwa kabisa. Mimi naweza kukuelezea kwa mfano, yani mtu vipi anakuwa sasa huyu sio shekhe, talibul ilmi almutamakkin, huyu sasa ni talibul ilmi, ni mtu labda ni katika wale wakufunzi wakuu wa elimu katika mambo ya dini, anazingatiwa akiwa vipi? Kwanza wanakuambia ili uwe na safari wanawazuoni wa kisawa sawa katika elimu za lugha ya Kiarabu peke yake uwe na fani 13, uwe wazijua vizuri kabisa fani 13. Haya ni mambo ya lugha tu, lakini wewe waijua Qur'ani na fununi zake, Qur'ani na fani zake na taratibu zake, wewe waijua vizuri. Misingi ya kuitafsiri Qur'ani uwe umeibobea vizuri, iwe Qur'ani wewe waijua, wajua kuitafsiri na misingi yake, ibara zake na maneno yake, madhumuni yake, makusudio yake. Aya hii hapa malengo yake ni nini, sababu ya kushuka kwake ni nini? Je, aya hii inawahusu watu fulani au inaenea watu wote? Aya hii kadha. Ufahamu misingi ya Qur'an. Lakini pia uwe umebobea katika ilmu za mafunzo na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika sifa za Uislamu ni kwamba mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamedhibitiwa tena kwa silsila maalum ya upokezi. Kwa hiyo wamedhibiti wanawazuoni, hadithi hii kaipokea fulani kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Sasa umjue huyu fulani ni nani, huyu fulani na yeye shekhe wake ni nani, naye ni nani, umjue hali yake, na maelezo yameelezwa kwenye vitabu maalum vikielezea wapokezi wa habari. Akitajwa tu, hapana, habari hiyo sio sahihi kwa sababu kuna mtu fulani na fulani, huyu alifanya hivi na hivi na hivi, mwenendo wake ulikuwa hivi na hivi, habari hii haiko sawa kwa sababu inapingana na habari hii, na hii ina nguvu zaidi kuliko hii. Kwa hiyo uwe na utaalamu katika kuyafahamu kwanza mapokezi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia si mapokezi tu, ufahamu fiqhi iliyomo katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya yana maana gani? Yamezungumzwa kwenye muktadha upi? Malengo yake nini? Amekusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Zote hizo ni fani zitakuelekeza wewe katika kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na elimu ya hadithi na mambo mengi, milango mirefu. Hivyo hivyo katika mapokezi ya habari nyingine yasiyokuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana sisi katika historia ya Kiislamu wamekuwa wanawazuoni wa Kiislamu ni wabobezi katika mambo ya historia, kwa sababu vyanzo vyao ni vya kuaminika. Hakuna inasemekana hapo kale, hakuna katika Uislamu habari namna hiyo. Eleza umeitoa wapi, chimbuko lake nini? Inasemekana kwamba kulikuwa kuna watu walikwenda huku wakarudi wakaenda kule. Hapa inawezekana, hakuna habari hizo. Ni lazima upembuzi yakinifu ufanyike na uchambuzi wa kina katika habari na matukio yanayohusu watu, jamii, mtu mmoja mmoja na makundi ya watu na nyakati zao. Kwa hiyo Muislamu shekhi anayesoma historia ya Kiislamu anaweza kukuelezea wewe tangu kuumbwa kwa Adam na kabla yake, Adam alipoumbwa, familia yake, shirki ilivyotokea, kuletwa mitume, alikuja nani, ikawaje, Qur'ani yasemaje, gharka ilivyotokea, gharka kuu, baada ya hapo kugawanyika vizazi vya watu na uzao wa Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam, na mataifa yalivyogawanyika. Hawa ni watoto wa Shem, hawa ni watoto ya Jafet, hawa ni watoto wa Ham. Mahemiti wamezaliana, wamegawanyika, wamekwenda wapi, miji gani, Mahemiti wamekwenda wapi, watoto wa Samu wameelekea wapi, Jafet watoto wake ni Yafith. Atakuelezea kwamba makabila haya asili yao ni hawa, hawa walikuwa hivi, hawa ilikuwa hivi, nabii fulani alikuja. Habari anazijua na zinaendelea mpaka leo, na wanazuoni wamedhibiti haya mambo. Bado anakuwa mjinga.
Huwezi kuwa mjinga. Sasa ukirudi katika sheria ya Kiislamu yenyewe, sheria tu, sheria ya Kiislamu, alafu mtu akwambia kasoma dini, kwamba wajua yule kasoma dini tu, kasoma dini tu, hajui. Haiwezekani, sio hivyo. Ukisoma dini ndio umesoma dunia kwa undani zaidi. Kwa sababu angalia kwa mfano katika fiqh ya Kiislamu kuna fiqh ya mambo ya ibadat. Utasoma, utasomeshwa wewe, yani mambo ya tahara, mambo ya namna ya kuswali swala najisi, swala, zaka, saumu na vitu. Hizi ni mambo ya ibada, inaitwa fiqhul ibadat. Lakini ukisoma kuna kitu chaitwa al-ahwalu shakhsiyya, inaelezwa sheria hii kwa ufafanuzi na kwa kina kabisa. Al-ahwalu shakhsiyya ni yale mambo binafsi ya watu, mahusiano kama ndoa, talaka, nasaba, kwamba nasaba itathibitishwa vipi, kwamba huyu ni nasabu ya huyu na huyu si nasabu yake, fulani bini fulani, itakuwa ukoo ule namna unavyothibitishwa, mambo ya kutoa, ya kuziangalia familia na kuzisimamia, hukumu zake kisheria, nani ana wajibu wa kuiangalia familia na kutoa matumizi. Huyu ni dada yako, baba yako hayuko, ameolewa, je, wewe ndio utampa matumizi au atapewa matumizi na mume wake? Kaachwa au mume amefariki, atakwenda kwa nani? Ataishi vipi? Huyu ni binti yako. Mambo kama hayo, mambo ya kimatumizi. Matumizi, wewe una wajibu wa kumpa matumizi nani? Sheria inaeleza mambo haya. Mambo ya mirathi, na hili ni jambo jingine mbali kabisa, jambo lake ni kubwa. Wanaosoma elimu ya mirathi, kuna mambo mengi, kuna fiqhi ndani yake, kuna elimu ya nasaba, kuna elimu ya mahesabu. Mahesabu yake si rahisi. Wasoma hesabu shekhe, vipi utaigawa mali? Mali hii inagawanyika na mali hii haigawanyiki. Kwa mfano real estate, mali iko pale, mashamba, nyumba zitagaiwa vipi? Kwa nisba ipi? Kwa nisba au kwa qararit? Utaigawaje mali ile, kila mmoja apate sehemu yake? Ni utaalamu na ubobevu wa hali ya juu. Haya mashekhe wanayasoma katika vyuo, kwenye madaris, yanasomeshwa, ni elimu na ni katika sehemu ya sharia ya Kiislamu. Kwamba mimi sijasomea hilo, shekhe asema mimi sijasomea mambo ya Qur'an, kwa hiyo haya mimi sijui. Si shekhe huyo, atakiwa ayajue haya. Hizi ni al-ahwalu shakhsia, na malengo yake ni kupanga na kudhibiti mahusiano ya kifamilia kati ya wanandoa na watu wa familia na jamaa wengine. Inaitwa al-ahwalu shakhsia, milango maalum imewekwa. Ukisoma kwenye vitabu, kitabu nikah, kitabu sadaq, kitabu nafaqa, kitabu al-hadana, mambo ya kulea watoto, nani ana jukumu la kuwasimamia, baba amefariki, mama amefariki, mtoto atalelewa na nani, atakwenda wapi, nani msimamizi, matumizi yake yatatoka wapi. Vitu vyote vimewekwa ufafanuzi wake katika sheria ya Kiislamu. Hiki ni kipengele kimoja tu cha al-ahwalu shakhsiyya. Lakini kuna al-ahwali zinazoitwa al-ahkamu al-madaniyya. Al-ahkamu al-madaniyya wenyewe wasema ni hukumu za mambo ya kiraia. Sasa sisi ni raia, tunaishi katika mujtamaa wetu, tunaamiliana, tunauza, tunanunua. Kwa mambo ya biashara, al-bay'u wash-shira, mambo ya ijara, kukodisha watu, umemkodisha huyu, umekodisha kile, umekodisha kipando chako, umekodisha nyumba yako, kuna hukumu zake, taratibu zake Kiislamu. Shekhe atakiwa azisome hukumu hizi, azijue kwa mujibu wa dalili na maongozo wa Kiislamu kupitia Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakiwa asome mambo ya rehani, umeweka bondi mali yako. Je, mathalan mimi nimeweka mali yangu kwako, hii pikipiki yangu nimeweka rehani, nipe 200,000. Je, mimi niliwekewa rehani nina haki ya kuitumia sasa nikaifanyia bodaboda? Kwamba sasa naenda narudi, kija basi nimekupa mpya, imekuja sasa imechakaa. Yafaa? Sheria hizi zimewekwa katika vitabu. Babu rahani iko. Kadhalika milango ya ushirika, partnership, tutaka tushirikiane kwenye jambo fulani, tufanye biashara fulani, muamala fulani, tutaka tufungue kampuni na mambo kama haya. Mambo ya madeni na namna ya watu kudaiana na kulipishana madeni, yote haya yameweka katika sheria ya Kiislamu. Lengo lake ni kulinda haki za kifedha na mali za watu. Shekhi atakiwa asome mambo haya. Hapa nazungumza somo moja tu, fiqh. Nazungumzia fiqh. Shekhi atakiwa asome al-ahkamu al-jinaiya, Makosa ya kijinai yanayotokea katika mujitamaa, huyu kampiga ngumi yule, sawa, kamngoa jino, kamtoboa jicho, yule kafanya hivi, yule alikwenda kuwinda, alikuwa analenga swala, kumbe kuna mtu kule jirani kampiga risasi, kafa. Nini hukumu yake? Hizi tu al-ahkamu al-jinaiya. Shekhe anazisoma hizi, na lengo lake ni kulinda maisha ya watu, kulinda mali za watu, kulinda heshima za watu, kuweka usalama katika jamii, kuweka uhusiano mzuri kati ya mkosaji na muathirika na jamii, na kuainisha makosa yake na hukumu zinazotakiwa zipitishwe ili kuzuia kuendelea kuvunjwa haki hizi. Shekhe atakiwa asome na ajue kila mmoja na hukumu yake. Kwa hiyo Sheikh Ali alikuwa ni nani? Amekuwa hakimu, na hapa pia ni hakimu tena, anaweza kutoa hukumu kwamba jambo hili kadha, hukumu yake ni kadha. Pia kuna masala al-ijraatu al-madaniya au al-jinaiya, yani hukumu na taratibu za kisheria za katika kufungua mashtaka. Mtu atakiwa afungue vipi mashtaka, yani madai, njia za kuthibitisha madai, za kuthibitisha mashtaka, ha? Haki za kutoa ushahidi, nani atakiwa awe shahidi, shahidi katika ndoa, shahidi mahakamani, shahidi katika biashara, shahidi katika mikataba, nani ana sifa ya kuwa shahidi, mambo ya viapo, viapo vitakuja wakati gani, yatakiwa vipi, ushahidi wa kimaandishi una nafasi gani, iliandikwa vipi. Shekhe huyu atakiwa mambo yote haya ayajue katika somo moja tu, somo la fiqh. Shekhe huyu atakiwa ajue al-ahkamu dusturia ambayo yasomeshwa katika fiqh, yani hukumu za mambo ya kisheria za kinchi na mikataba na katiba zake, yani mfumo wa utawala, ajue kanuni za uongozi, uhusiano kati ya watawala na raia, haki na wajibu wa watu binafsi na makundi mbalimbali. Kuna watu wenye ulemavu, kuna watu wenye kujua haki zao mbalimbali. Shekhe atakiwa asome mambo hayo. Mwanawazuoni wa Kiislamu mbobevu atakiwa ayajue mambo. Likitokea jambo ashajua hii hukumu yake ni kadha, ataweza kusema. Si masala kuropoka tu kwenye mitandao. Shekhe, hii ni fiqh na sheria ya Kiislamu. Ajue al-ahkamu ad-dawliya, hukumu za kimataifa ambazo zinajenga mahusiano kati ya dola ya Kiislamu na mataifa mengine, hali ya amani na hali ya hofu inapotokea jambo, limetokea janga, yametokea maradhi, yameenea katika mji, katika nchi, kipindupindu kimeenea, COVID imeingia, shekhe wewe wasemaje? Watakiwa uwe na majibu ya kuwapa Waislamu kwamba jamani, katika hali hii muongozo wetu ni huu. Waislamu tulieni, kila mmoja akae kwenye nyumba yake, lockdown, watu wasitoke. Ndio Uislamu umetufundisha. Shekhe ajue, azungumze, sio kila mtu aseme tu. Ina maana shekhe ametaalamika, anajua. Mbali na hayo, shekhe atakiwa ajue al-ahkamu al-iqtisadiyya wal-maliyya, hukumu za mambo ya kiuchumi na mali, ili apate kulinda haki za watu katika mali. Abainishe njia za umiliki, sio kila njia ya umiliki yafaa, hii ya haramu, hii ya halali. Umepata vipi mali hiyo? Umeimiliki miliki vipi? Je, umiliki wako ni wa halali au si wa halali? Shekhe atakupa hukumu jambo hilo. Usimamizi wa mali, nani atasimamia mali ya mtoto mdogo aliyerithi kutoka kwa baba yake, naye akiwa bado yatima, hajafikia umri wa baligh? Mtoto mdogo anaweza kuwa bilionea, baba yake alikuwa na mali nyingi tu, lakini amekufa baba yake, umri wake miaka 5. Msimamizi ni nani? Nani atasimamia mali yake? Ataisimamia vipi? Ataiendeshaje? Huyu tumjua ni safihi, ni mtu mbadhirifu, atumia mali ovyo. Sheria yasemaje? Atasoma aya, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Huyu mbadhirifu asipewe mali, azuiwe, apewe matumizi yake kila siku. Tutaifreeze account yake kwanza mpaka tuangalie iko sawa. Sheikh atakiwa ajue mambo haya, matumizi ya mali kwa mujibu wa sheria na mengineyo. Ni somo moja tu la fiqh, na fiqh na vipengele vingi, mambo mengi. Bado utakuwa akili yako imedumaa tu. Haiwezi kudumaa, lazima akili yako ichangamke. Kuna mambo mengi kujua. Sasa mimi nataka kuwaambia kwamba tusighurike na kile anayezungumza kwenye mitandao au kwenye majukwaa, watu wakampa nafasi ukaona kwamba huyu ni shekhe. Sisemi hivi kwa njia ya kudharau, lakini mashambulizi katika jambo hili yamekuwa ni makubwa sana. Watu wameshaona kwamba kuna maslahi ndani yake. Mambo haya yameingia kwenye dini nyingine. Kila anayetoka mara kafungua kanisa, kule kafungua kanisa lake, mara huyu ni biashara.
Tusiruhusu jambo hili kwenye dini yetu. Na sisi Waislamu tunatoa nafasi kwa sababu ya ujinga wetu. Ujinga ukiondoka kwetu, mjinga akierevuka, basi wale wababishaji wote watakimbia, watatoweka. Kinyume cha hivyo tutaendelea kutapeliwa katika dini yetu. Ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadhaya'uhu min a'zami al-khusran. Maneno haya huwa nayakariri sana. Dini ni rasilimali muhimu sana, ishike vizuri. Kuipoteza rasilimali hii ni hasara kubwa sana. Sasa vipi unakuwa mjinga kwenye dini yako, unamkabidhi mtu yoyote tu, yoyote tu amsikiliza, asema asema basi? La, hilo jambo haliwezekani. Alfu mara la. Kwa hiyo mwanachuoni wa Kiislamu aliyesoma fununi hizi akataalamika katika milango hii, akawa na fiqhi katika dini, akawa na maarifa, sikwambii katika mambo ya iman na itikadi, huko amebobea mambo chungu nzima, ajua mambo, ukisema tu akujua wewe ni mtu wa mrengo gani. Sikwambii katika fani nyingine ambazo hazipo katika matumizi yetu, kwa sababu bado sisi hatujafikia maendeleo hayo. Kuna vitu vingine mpaka visemwe, mpaka maendeleo hayo yafike. Fununi mbalimbali wanawazuoni wa Kiislamu wanataalamika, wanakuwa nazo fani hizo. Shida labda inakuja kwenye lugha. Sasa lugha ndio elimu. Tumjalie kwamba aliyesoma Marekani kwa Kiingereza huyo ndio mtaalam, lakini aliyesoma Beijing China mtaalam kwa Kichina huyo sio mtaalam. Ndio hivyo eh? Unaona China wanapopiga pesa na Kiingereza hawajui. Piga pesa kikweli kweli tena. Wataalamu tena. Ni wataalamu kweli kweli. Sasa sisi tuna akili fulani tumetengenezwa, tushasetiwa akili zetu na wakoloni. Hata nyinyi mko hivyo hivyo. Ndio mshasetiwa, ile akili imewekwa sawa sawa na baadhi ya nchi, hata ndugu zetu waliotuzunguka majirani na sehemu nyingine, tayari watu washasetiwa akili kwamba Kiingereza ndio elimu. Hata kama wafana njaa, lakini basi wajua Kiingereza tu. Umezungumza Kiingereza fasaha, basi mtaalamu huyu. Lakini huku wadaiwa kodi. Mwenye nyumba hajasoma, hata Kiingereza hajui. Umefahamu? Tusije tukachanganywa hapo tukaamini hivyo. Na ndio maana sasa tuna wataalamu wengi kabisa, lakini vitu vya msingi kabisa wanashindwa kuvitengeneza. Kwa sababu tunamezeshwa tu vitu ambavyo havina maana kwetu. Imekuwaje wenzetu wamekuwa ni madaktari, wabobezi, mabingwa, sisi kila siku tutukanwa tu. Hatuna taaluma, hatutoi huduma inavyostahiki, twaharibu. Imekuwaje wenzetu wamekuwa ni wasanifu wazuri wa majengo, wahandisi wazuri, majengo yao yanakuwa imara, sisi kila siku tuharibu. Tukiachiwa sisi miradi, tukiachiwa sisi tutaiharibu. Sikaachiwa Mwafrika, kaachiwa Mwafrika pale, alipoondoka mzungu tu. Na ndio hali halisi ilivyo katika nchi zetu. Mimi nitawapigieni mfano. Leo katika hii nchi ya Tanzania palikuwa kuna mashamba ya mkonge. African Office iko Tanga hapa. Mkonge ulikuwa unatoa, unazalishwa Tanzania, hasa Tanga bil khusus, na ileta pato kubwa kabisa katika taifa. Miaka ya 60 kuja 70 karibu tani laki ngapi ilikuwa zikizalishwa. Imekwenda wazungu walipoondoka, mara tani 80,000 zimepungua. Mara tani sio laki ngapi zimepungua. Mara hauna faida tena. Nini kaachwa Mwafrika? Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa katika kitabu chake anaeleza, asema yani shida kubwa iliyotokea katika nchi yetu sisi. Yeye asema ile siasa ya Mwalimu, siasa ya ujamaa na sio mbaya, lakini wale waliochoka kuisimamia kuitekeleza ile walishindwa. Wakashindwa kutekeleza. Kwa nini? Mwafrika mjinga hajui, ameimbishwa tu kule shule, basi hana alichokielewa. Yeye atakiwa alete mapato, yeye ndo anazidi kutumia. Yani anachokitumia matumizi yake kwa mwezi atumie milioni 2, wakati yeye anaingiza 700,000. Twende mwaka mmoja utabaki na kitu hapa. Katika alioeleza kwa mfano haya mashirika ya umma yote, sema waliajiriwa watu wengi ambao hawana kazi katika ile mashirika. Mashirika ya umma watu watakiwa 700 tu labda Au watu 1000, wameajiriwa watu 6,000. Watu wapiana kazi tu, meneja hala hajali wala nini. Bandari kuna kikundi cha ngoma, watu bandari na ngoma wapi kwa wapi? Watu walipo tu kwa sababu kuchekesha, kwa sababu wacheza kibisa, yule akasema kubeba vyuma, lakini kile cha bandari kile, hiki cha posta hiki. Wameajiriwa watu chungu nzima hivi, wamejazana pale, wanakula tu. Sasa hesabu, hamjui hesabu. Kuna timu za mipira, kila shirika la umma, kila basi balaa tu. Hao wasomi ndio tena Wakristo, si ndio walikuwa wamesomeshwa wakati huo? Mwaka 70, 75% ya wabunge wa Tanzania walikuwa ni Wakristo. 70 kuna 71 bunge la Tanzania, na 70%, 75 Wakristo, 70 Katoliki. Tathmini ya kweli kabisa. Dr. John Sivalon ameeleza kwenye kitabu chake Kanisa Katoliki na Siasa Tanzania Bara. Alafu hao ndio wamekwamisha nchi mpaka imefika nchi sasa haina kitu, njaa. Sasa nyinyi wasoma nini jamaa? Lakini ukiusoma Uislamu unakuwa na maarifa sahihi na una uwezo kuleta upembuzi wa mambo, upembuzi yakinifu kabisa. Kwa sababu kuna mambo mengi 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 ambayo yataka uhai, umri wako uumalize katika kuyasoma mambo haya. Kwa hiyo mimi sitaki kuwaambia kwamba kuanzia leo sasa na nyinyi msome miaka 40. Sisemi hivyo. Nitakuwa sijafanya jambo, lakini tusomeni tuijue dini yetu. Lakini pia tusiwasahau watoto wetu kuwekeza katika elimu hii yahitaji watu. Hii elimu ya dini hii ya kuisoma dini vizuri, kunahitajika watu wakuja kuihami dini, waijue sheria hizi. Leo kumeingia huduma za kibenki za Kiislamu, Islamic Bank. Utaambiwa mambo chungu nzima. Kuna wataalamu sasa pale lazima ujue sheria, al-ahkamu al-iqtisadiyya wal-mali, lazima ujue vizuri, la sivyo utadanganywa. Sasa hivi utaambiwa huu ni murabaha, kumbe sio. Umeelewa? Mambo ya sukuk, mambo kama lazima uyajue kiundani. Haitatosha kwamba wewe ulisoma skuli mambo ya uchumi, si mambo gani, kwa hiyo huwezi jua. Kuna wataalamu watakudanganya tu hapo, utazungumza kitu ambacho huna elimu nacho. Ina maana tunatakiwa sisi tuandae ndani yetu kwanza, kwa Waislamu tuwe na watu. Sasa turudi malizie maneno yetu kwamba lazima sisi tuwajue wanawazuoni wetu, wanawachuoni wa Kiislamu waliosimama katika misingi ya sawasawa, ambao sisi tunatakiwa turudi kwao. Kwa nini sisi tuzungumza maudhui hii ya kutaka kuwajua wanawazuoni? Mwanzo kabisa nimeeleza kwamba yako mashambulizi ya kimakusudi kabisa na mipango na mikakati ya kimakusudi ya kudhoofisha nafasi hii ya wanawazuoni na kuona kwamba wanawazuoni si chochote na sio lazima wawe wanawazuoni wa Kiislamu. Mashekhe wajua hawa mashekhe, na wakipiga mfano wa mashekhe wapiga wale ambao hawakusoma, si ndio wanaowaona wako mbele mbele. Taja mashekhe, wataja wale ambao kusoma kwao ni kwa ubabaishaji, pengine wana ufundi tu wa kuzungumza kwenye majukwaa basi, lakini elimu hasa ya kusoma dini hawana, ambapo sasa Muislamu wa kawaida hawezi kutofautisha kwamba ndiye au siye. Akiwekwa sawa, mashehe sasa wajua, mzungumze, mngewekana sawa tu huko huko, mngeitana, sio hivi mashehe, na yeye pia yule yumo. Mnatudhalilisha sana sisi katika Uislamu wetu. Watu wanadhalilishana sana. Kwa nyinyi mmesoma, mmemaliza chuo kikuu na master, alafu wewe sasa unajikutanishwa na mtoto darasa la 4 kafeli, naye ana utaalamu wake sio kuuza dawa, sio miti shamba, basi madaktari mkae mzungumze. Utakaa naye uzungumze nini? Mtazungumza kitu gani? Yeye ana kitu gani anachokielewa huyu? Mbona mnataka kuwadhalilisha watu na taaluma zao? Madaktari siku hizi mmekuwa mna fujo. Wallahi mnasikitisha sana. Ndio hali ilivyo tunaoishi nayo sasa hivi.
Ndio hali tunayoishi nayo sasa hivi. Kwa hiyo ile nafasi ya maulama na wanaozuoni imekuwa dhaifu, kwa sababu pameingizwa makundi makubwa ya watu ambao si katika wanaozuoni wala hawana historia ya kusoma. Ndio maana siku za nyuma wakati ule Usama bin Laden ndio ametrend katika mitandao na nini, Al-Qaeda, vitu kama hivyo, ikawa Ahlus Sunna wanazungumza, lakini huyu hajasoma dini. Ndio hajasoma, lakini nyinyi mmesoma, mbona mtokei sasa? Mko wapi sasa? Hajasoma sawa, Mama huyu hajasoma, huyu hawezi kuwa shekhe, hawezi kuzungumzia umma huyu. Lakini ana wafuasi wake wanaomlinda. Wakisema kina Ayman al-Zawahiri ana wafuasi wake, kina Anwar Awlaki ana watu wake na genge lake, kwa sababu fasaha Kiarabu, fasaha Kiingereza, akizungumza kama Mwingereza. Kwa hiyo ana makundi, si msomi lakini wa dini, hajasoma, si mwana wa chuoni. Kwetu ki mwana wa chuoni hazingatiwi. Kapita madrasa, kajua, ajua aya, kasoma. Kwa mtu aishi kazaliwa Yaman mathalan au kazaliwa Saudia, kujua Qur'ani kitu cha kawaida tangu iko primary, tangu kuchekechea atasoma Qur'ani huyu. Atakwenda kupambanua mbele huko, sasa ataingia skuli, ataenda mambo yake ya skuli, au atakwenda madrasa kusoma dini. Ni mifumo imewekwa, imewapa maarifa kwako wewe, kwa sababu ukusoma kabisa wamuona ni shekhe, kwa sababu alingana na huyo shekhe wako kumtani kwako, pengine pia mshinda, lakini si shekhe. Na lugha anayozungumza pengine ndio ya kuvutia zaidi. Basi ushakwenda na maji. Ndugu zangu, dini tusipeleke namna hiyo.